Serving God in the Seven Mountains. Serving God in the Seven Mountains. I know some of you, or most of you, have heard about the seven mountains of influence, where societies and communities are shaped in the way they think, in their perception. And when we began the message about the kingdom, I said, Jesus said, repent. And we say that word repent in Greek is metanoia, meaning change your mind. And so God has called us, number one, to change our minds, but also to be able to influence others, to be able to change the way they see and the way they think. Praise the name of the living God. The power of the enemy seeks to control all the seven mountains. If you read in the book of Revelation chapter 17 from verse 1, this is a vision that John saw. And the Bible says one of the seven angels who had the seven bowls came and said to me, "Come, I'll show you the punishment of the great prostitute who sits on many waters. With her, the kings of the earth committed adultery, and the inhabitants of the earth were intoxicated with the wine of her adulteries. Then the angel carried me away in the spirit into a desert. There I saw a woman sitting on a scarlet beast that was covered with blasphemous names and had seven heads and 10 horns. The woman was dressed in purple and scarlet and was glittering with gold, precious stones and pearls. She held a golden cup in her hand, filled with abominable things and filth of her adulteries. This title was written on her forehead, Mystery Babylon the Great, the mother of prostitutes and of the abominations of the earth. Let's jump to verse 9. And here is the mind which hath wisdom. The seven heads are as the seven mountains on which the woman sitteth. The enemy seeks to control all the seven mountains. Praise the name of the living God. But God has called the church also to come and be able to rise and have dominion on all the seven mountains. That is why the Bible says in the book of Matthew chapter 5 and verse 14, that you are like a light on a mountain. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. Verse 16, in the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Bwana apewe sifa. So neno la Mungu linasema wewe ni kama taa ambayo imewekwa juu ya mlima. Kumaanisha kila mmoja wetu Mungu anataka tuangaze katika eneo fulani. And it is said that each one of us can be able to shine in at least two mountains. At least, praise the name of the living God. Two mountains. If you can do more, the better. But at least you can shine in two mountains, because the mountain of family is obvious. All of us, we are in a family. And then there is where you do your work. Maybe you are in the mountain of governance. Maybe you are in the mountain of business. So at least each one of us can shine their light in at least two mountains. Bwana apewe sifa. Let me go through the seven mountains very quickly. Number one is the mountain of religion. It's not the mountain of the church, because the church is supposed to influence all the mountains. Praise the name of the living God. So it is the mountain of religion. And in the world there are over 10,000 religions, not gods. If we count gods, Hindus alone have how many million gods? They have Hindus alone, they have over 3 million Gods. That means you may not know all of them. Praise the name of the living God. Hallelujah. But I can tell you in this life, everyone believes in something. Even if they believe in themselves. But everyone, the aspect of faith captures the heart and the soul of man, and they put their faith into something. Praise the name of the living God. Kila mmoja wetu ama kila mwanadamu duniani yote, na ndiposa kuna dini nyingi, na dini kwa urahisi ni njia ya mwanadamu akijaribu kufikia Mungu. Uliona Paul akiambia watu ya kwamba huyu Mungu ambaye mnamwabudu, because walikuwa na madhabahu mengi, paka wanaweka madhabahu ingine, wanasema this is to the unknown God, because wako na miungu mingi na shida hazijakwisha. Kwa hivyo wanaamini bado kuna Mungu mwingine hata kama hawajamjua, na kwa hivyo wanadedicate kuabudu Mungu ambaye hawamjui. Na Paul akaanzia kuhubiri pale, akawaambia huyo Mungu ambaye hamumjui ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Praise the name of the living God. Wapendwa, in the mountain of religion, God has called us to shine there and to make Jesus known. Na kwa hivyo ninaomba ya kwamba tutaendelea kumtafuta Mungu na kuendelea kumjua na tutamfanya ajulikane zaidi. For the Bible says, them that I shall know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Praise the name of the living God. Kuna watu wengi ambao wamepotea kwa zile vitu ambazo wanazoziamini, kwa sababu ni miungu ambayo haikuumba mbingu na nchi na haina msaada kwao. Na hata kama iko na msaada, ni msaada wa muda mfupi, kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye alikuumba, aliye na uwezo juu yako katika maisha haya na maisha yanayokuja. Praise the name of the living God. Hakuna jina lingine mwanadamu anaweza kuokolewa ila tu peke yake kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo in all the over 10,000 religions, although we have the main one, Christianity, we have Hinduism, we have Muslims, we know the main ones, but they are over 1,000. Kuna wengine hata wanaamini watu fulani. Ya, si hata hapa Kenya tulikuwa na dini ya Msamboa, sijui, yani iko tu ka eneo fulani, ni ya kijiji fulani. Bwana asifiwe sana. Na hizi ziko kila mahali katika dunia. Ha? Watu wameweka imani yao wengine katika vitu ambavyo Mungu aliumba, wengine wanaabudu wanadamu wenzao. Sasa ukiabudu mwanadamu na akikufa, Bwana asifiwe sana. Na ni Yesu tu peke yake ambaye alikufa na akafufuka na alitangaza ya kwamba nitakufa na baada ya siku 3 nitafufuka. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God give us the grace to shine in that mountain, to make God known to many who are lost in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. The second mountain is a mountain of family. The mountain of family is very important because all of us come from a family. In fact, many people, some of the values that you carry up to today are the values that you received that were passed on from your family. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tukiwa watoto, the mind of a child ni kama anazaliwa akiwa blank. Ile language, ile culture, zile values ambazo unafundishwa kutoka ukiwa mtoto, hizo ndizo unakuwa nazo. Ndiposa Biblia inasema mfundishe mtoto njia atakayoiendea, na hata akiwa mkubwa hataiwacha. Wapendwa, tuko na jukumu kubwa, especially wazazi, katika kulea watoto wetu. Tumeona upande wa Ulaya miaka ya 60s, hata sio mbali, about 50-60 years ago, makanisa ilikuwa imejaa watu. Ha? Siku ya leo makanisa haina watu. Kwa sababu gani? Hata kama kulikuwa, when you read the books like God's Generals, some of them lived about 80 years, 100 years ago, sio kitambo. They brought revival in those nations.
Lakini unakuta ya kwamba wakati walikuwa na hubiri na kulikuwa na uvuvio, walisahau watoto wao. Naye shetani akasema, if I cannot defeat the generals, I can go to their children. Naweza enda kwa watoto wao, nikuwe na watoto wao, niwasaidie watoto wao kushika mambo yale ambayo yatafanya wasiwahi kufuata njia wazazi waliweza kufuata. And that is how today churches are empty. It's shameful to talk about the statistics that today 50% of the marriages are breaking. 50% ya ndoa zinavunjika. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? There is an attack katika jamii. Na tusipoinua, lazima kuwe na watu hapa walio hata na huduma, walio hata na mzigo. Praise the name of the living God. Hata unafaa ukuje uambie wachungaji, unawaambia ukiona jamii iko na shida, we are here as a couple. Tupatie jamii moja. We would like to disciple a family. Hata mnaweza chagua miaka that if you find a family ambayo wameoana for 3 years, we went through struggles as a family. Na Mungu alitutrain katika challenges. Wengine unakuja unasema ukiona a couple ambao hawana mtoto tupatie. Sisi tulikaa miaka kabla hatujapata mtoto, tunaweza kuwasaidia. Praise the name of the living God. We need people who can cause the light of God to shine in the mountain of the family in the mighty name of Jesus. We need a people who have the grace to break evil foundations, demonic altars, bloodline sicknesses, and demonic cycles in our families. They must be broken so that the light of God can shine in our families. Mahali kumekuwa na aibu, wewe Mungu akuinue ukaondoe ile aibu katika jina la Yesu. Tunatangaza jamii zetu zitaona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu. Tunatangaza wokovu huu ni wetu na jamii zetu katika jina la Yesu. Mwizi anatoka kwa jamii, mchawi anatoka kwa jamii. Ona vile siku ya leo tunaweza kuona kama mambo mengine yako mbali na sisi, lakini ona vile adui amepropagate gospel ya ushoga na ulawiti. Mambo haungefikiria yaliisha na Sodom na Gomora, yamerudi katika kizazi chetu. Na usifikirie hizo mindset ziko tu kule Ulaya. Hata huku Kenya kuna watu wengi wameembrace those kind of mindset. There are many wameembrace mindset ya kwamba unaweza kaa na mwanaume kwa nyumba kama mwanamke. Ni vile tu culture yetu, hata kabla hatuja embrace mambo ya dini, ni vile culture yetu imekataa mambo kama hayo. Praise the name of the living God. Otherwise wengi wangekuwa wamejitokeza kwa wazi. Ha? Siku ya leo kuna mahali hauwezi kuongea hayo maneno kwa sababu unaingilia haki za watu. Ha? Kuna mahali tulienda na my wife, mnaenda washroom, mnatafuta ya wanaume na ya wanawake kwa sababu mnaona ni kama watu wanatoka mahali pamoja. Unaingia unafikiria kuna mlango mwingine, unatoka. Ha? Ukiuliza unaambiwa no ladies na gents, kwa sababu kuna watu wanasema it's my right, I can choose where to go. Bwana asifiwe sana. Lazima tupigane na mambo kama yale yasije yakakuja kuharibu jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Lazima tuhubiri Injili kwa sababu tusipoambia vijana wetu, kuna wengi ambao wametoa pesa za kuwekeza ili culture kama hiyo iweze kuenea. Saa hizi watoto wetu wanakuwa recruited katika mashule, katika mambo ya ushoga, katika mambo ya ulawiti. Kama hatutapigania that mountain, praise the name of the living God, it's just a matter of time. Siku hizi kuna watu wanafanya ndoa za contract. Mna sign tutakaa miaka 3, tukimaliza miaka 3 kila mtu aende kivyake. Hatutaki kusubuana. Kukaa miaka 30 pamoja tutakuwa mzigo moja kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Yeah? Ndoa za contract tunazikataa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ninaomba vijana wale wako katika nyumba hii, tafadhali mpiganie utakatifu na mpiganie kuona ya kwamba umeingia kwa ndoa kwa njia inayofaa. There is a way people can watch you in that family and find their faith in Christ Jesus, even without preaching to them. Because they can see the way God has helped you to rise, the way God has helped you to break barriers and limitations. And they can say, this is the doing of the Lord, and it is marvelous in our eyes. Pokea neema ya kuwa nuru katika jamii yako, katika jina la Yesu. The other mountain, very quickly, is the mountain of governance. Praise the name of the living God. Governments are very important because they determine the destiny of nations. They determine how resources are shared and how resources are used in a nation. And so, if governments are compromised, there are people who will never be able to receive their share of resources in a nation. Bad governance, bad leadership is the biggest challenge of Africa. Some of you need to listen to my message on the curse of leadership. That message is still in the YouTube. The curse of leadership. Ya kwamba uongozi unaweza kuwa laana kama utakuwa ni uongozi mbaya. Na laana ya Africa, the curse of Africa is not a curse of resources. Africa is endowed with so much natural resources, but we have a challenge and a problem of leadership. We have a challenge and a problem of leaders who are patriotic, leaders who love their nation, and they are willing to sacrifice for their nation. I always quote Joshua chapter 1 and verse 6, ya kwamba Mungu alimwambia Joshua that you must be strong and courageous because you lead these people to inherit the land I swore to their fathers to give them. That means Joshua, as a leader, had the responsibility to lead the people to inherit. That means without his leadership, there were people who will never be able to inherit what God has promised. Sometimes God wants to bless his people, but it also depends with those who are in leadership. Praise the name. You may never get your share. If Joshua was corrupt, imagine how many people would have missed their inheritance. Because it was entrusted unto him that he is the one who is going to cause the promises of God to be realized in God's people. When you see people suffering in Africa, it's not that God does not love us. It's not that God has not given us enough resources, but we have a problem of leadership. Praise the name of the living God. Saa hizi unashangaa mtu amefanyika MCA tu na hajamaliza miaka 3 na amejenga nyumba na ako na gari kubwa na ako sijui na nini within a very short time. Kwa sababu mtu akiingia katika kiti kile, kitu cha kwanza, what can I get? Nilisema ya kwamba the kind of education we received from the colonialist was an education to deviate us from politics and business so that you may work for the colonialist. Usifikirie mambo ya siasa kwa sababu wao ndio kusema na ndio kugawa na ndio kutawala. Na pia usifikirie mambo ya kufanya biashara kubwa kubwa kwa sababu wewe ni mtumishi wao. Bwana asifiwe sana. Tunavunja hiyo roho katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Mungu ainue watu kama Danieli. Kile kilifanya Danieli aweze kuinukiwa, it is because they felt the heat of his prayer in the mountain of governance.
Praise the name of the living God. Na kuna wengine wenu Mungu atawaita katika huo mlima. I know our politics are bad because people expect money. And that is why as a church in Nakuru we have always done civic education. Umesikia nikitaja hata wakati tulikuwa I think ni Meru. Nikasema ukipatiwa shilingi 200 na wewe ujue hautapata maji. Ukichukua hiyo 500 ujue hautawahi kupata barabara. Because huyo mtu ambaye anatoa hizo pesa akipata kile kiti atarudisha hiyo mamilioni ambaye aliwagawia. Kataa kuhongwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yes, I know there are some who are going to rise and take a position in the mountain of governance, but the church as a whole can cause the light of God to shine in the mountain of governance through our prayer and through our intercession. Praise the name of the living God. But another weakness I have seen in the church is that we pray so much during the elections and electioneering period. But after that, our prayers go down. We need to continue upholding. Praise the name of the living God. Whatever is born of prayer, it can only be sustained through our prayers. Praise the name of the living God. So that is a mountain of governance. There is another mountain of sports, arts, and entertainment. You have media, arts, and entertainment. Sports is part of arts. And this is where you have people who influence the way we wear our clothes, the way we perceive things. Sometimes media may cause you to think of what is good and what is evil. Even if it's not necessarily evil, it can change your perception. And never underestimate the power of media. You can be able to influence the masses. Right now, when I am preaching here, there are people who are watching me in different nations. There is a possibility that there are more people who are watching in the church without walls receiving this message than those who are here. When you see the Bible says that something will be happening on earth and all the nations will see. How can all the nations be seeing something that is happening in only one geographical location? Praise the name of the living God. It's only through the power of media that I can be speaking here and nations can be watching. Praise the name of the living God. We pray that you continue to rise through the power of media. Can you lift your hand and tell God, we continue to speak grace upon the mountain of media, that we are going to have grace to have dominion in the mighty name of Jesus. Rekabaganda, can you also pray that there are people who are going to rise with art in the name of Jesus, and entertainment, singers who are going to sing songs that are going to have demand across the nations in the mighty name of Jesus. Come glorify your name. Why do we have so many challenges in Africa, but the church seems to be doing well? Because we are only concentrating in that one mountain of religion. In fact, many of us, when we say we are 80% Christian, we are just religious. Look at the missionaries who came to Kenya, who brought the gospel. Some were doctors, others were teachers, others were engineers. They brought the gospel. They came as career missionaries. Today in the church, how many people know that they can become career missionaries? That you can become a doctor, but wherever you go to treat people, you raise the banner of our Lord Jesus Christ high. Praise the name of the living God. Because the Bible says in Colossians chapter 3 and verse 23, the Bible says, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for. Look at what the Bible says. It is whatever you do. We are not just called to be here in the pulpit. It is only 5% of the work that we do here in the church. 95% of the work is out there. It is whatever you do. If you are a teacher, whatever you do, serve in the mountain of education. Praise the name of the living God.
Hallelujah. Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for men. And that's what will happen. Verse 24. Since you know that you receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are serving. Whenever you do everything for the glory of God, even as you serve in your career, then you have an inheritance, you have a reward. You enter into the heavenly payroll. I register you today in the heavenly payroll, in the mighty name of Jesus. Wacha kunungunika ya kwamba hapa ninalipwa pesa kidogo. Anza kufanya hiyo kazi kwa utukufu wa jina la Bwana. Uingie kwa payroll ya mbinguni, uone baraka zitakuwa zinakuja kwako zaidi ya mshahara. Mungu atakusaidia kufanya mambo zaidi ya mshahara ambao unalipwa. Kwa sababu gani? Wewe sio tu TSC unatumikia. Bwana asifiwe sana. Ndio umeandikwa na TSC kama mwalimu, lakini unajua niko katika mountain of education, nimletee Bwana utukufu. The Bible says in Ephesians chapter 4 and verse 11, as I finish, Ephesians chapter 4 and verse 11, it was he who gave some to be apostles, and some to be prophets, and some to be evangelists, and some to be pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. So who is supposed to do the work of the ministry? It is not the fivefold. The fivefold ministry, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, they are supposed to prepare the saints. The saints are the one who are supposed to do the work of the ministry. Unajua sisi wengi hapa tunafikiria wachungaji ndio wanafaa kuja wahubiri kwa hospitali, wahubiri kwa shule, waende kwa magereza, waende kwa mabiashara, kwa masoko, wakuje wahubiri huko. Nani amekuambia? Huh? We are supposed to prepare the saints. The fivefold are coach ministries. They are supposed to coach the saints on how they are supposed to do ministry. Praise the name of the living God. So that wherever you go and whatever you do, you are a minister of our Lord Jesus Christ. You are a minister of the kingdom of God. I commission you today. May you be a minister wherever God has positioned you. May you carry Jesus with you. Praise the name of the living God. Did you know it's only Christian many times who don't carry their God and their faith to their place of work? You find an Indian that does not have any problem to display their God. Kwa biashara. See, they do that. They will display their God in their business. They are not ashamed of their God. A Muslim, you find them with a carpet in their business. When their time comes, wanaenda pale kwa mkeka, wanaanza kuabudu. Ha? Sisi tu ndio huwa tunaibikia Mungu wetu. Tunaachanga Mungu wetu kanisani, tunaenda kwa biashara bila Mungu. Ha? Praise the name of the living God. Lakini wale wengine wote wanaenda na miungu yao, wanaenda na dini zao mahali pa kazi, wanajua mahali pale panahitaji ukuhani, wanahitaji kuinua bendera ya miungu yao. I commission you today, enda uinue bendera ya Mungu wako, usiaibike. Hata kama mtu amekupata ukiomba asubuhi kwa biashara, ha? Usifungue haraka na kujipanguza. Ni kifunguo nilikuwa natafuta. Mwambie sio kifunguo, ni kuomba, nilikuwa ninaomba. Praise the name of the living God. Yaani hautaki ujulikane unaomba wewe. Kwa ofisi sio vibaya kukaa na Biblia hapo na usome masaa ya ofisi, unasoma lunch hour. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kuaibikia Mungu wako. Paul said, I'm not ashamed of the gospel. Praise the name of the living God. Hallelujah. We can't forget to mention the mountain of business and commerce as the last one. Praise the name of the living God. Hallelujah. And as we mentioned about this mountain of business, we have brought the work of our hands to the house of God.
And I want to pray that God will give men and women grace from this altar to go and excel in this mountain. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Do you know there are people you cannot be able to preach to them when you are poor? Because also wealth comes with a level of pride. I remember a pastor alikuwa na kanisa Gilgil. Akaniambia kuna mtu anataka kuwa mshirika wangu, lakini ameniambia anaaibika kupark gari yake nje ya kanisa yetu kwa sababu bado tumeweka mabati lakini ukuta hatujaweza kumalizia vizuri. Sasa ameniambia ninapenda kanisa, hata ningetaka kuja hapa lakini naona kiwango. Kwa hivyo kuweka kiwango ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna kiwango Mungu akikuinua wanadamu watabidi wakusikize. Na kuna kiwango ukiwa chini kuna watu hawatakusikiza. Abimelech na Ahuzzath na Phicol walienda kwa Isaac. Mbeleni walikuwa wanampinga pinga. Walienda kwa Isaac wakamwambia, tumeona hakika Mungu ako pamoja na wewe kwa sababu ya vile amekubariki. Hata tunataka tuwe na treaty, tukubaliane na wewe. Ukiwa kule chini hakuna mtu huwa anakutafuta. Praise the name of the living God. Lakini wakati Isaac aliinuliwa, wakati Isaac alibarikiwa paka wakati wa kiangazi, wakaona vile Isaac ameongezeka mpaka the king, na akabeba the army commander, na akabeba his personal advisor. Wote wakashikana wakasema twende tukaone Isaac. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si Mungu atuinue mpaka wafalme wakuje kututafuta. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama Mungu alimuinua Isaac akambariki mpaka wafalme wakaja kwake, wewe unaona Mungu hawezi kutubariki mpaka wafalme waweze kuja kwetu. Praise the name of the living God. Wainamie Mungu wetu, sio tuinamie miungu yao, wainamie. Walikuja wakamwambia, we have seen clearly that the Lord is with you. Praise the name of the... Where did they see from? They saw from their altars. Because they were not worshiping the God of Isaac. Lakini madhabahu yao iliwaambia huyu Isaac, because he had just raised an altar. Huyu Isaac ako na Mungu huwa anaabudu. Na huyu Mungu wa Isaac ako na uwezo wa kumbariki hata wakati wa kiangazi. Praise the name of the living God. Huyu Isaac ako na uwezo wa kumpigania vita vyote. Vile amejaribu kumpinga na nini? Praise the name of the living God. Anachimba kisima mnafunika. Huyu mkishindana na yeye mtaaibika. Praise the name of the living God. Kwa sababu vita vyake sio vyake peke yake. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye huwa anamtetea, ambaye huwa anampigania. Naomba Jehova akutetee katika kazi ya mikono yako. Enda na Mungu kwa hiyo biashara, kwa hiyo ofisi, kwa hiyo jamii, kwa hicho kipawa chako. Whatever you are doing, I commission you now. Go with the power of God in the mighty name of Jesus. Let the presence of God be with you in the mighty name of Jesus. The Bible says, I am the Lord your God who giveth you power to make wealth in the name of Jesus. Yes,